Ni adimu sana kwenye karne na dunia kama hii ya sasa kumpata mtu wa kumuita kipenzi au bibi, na iwapo bahati hiyo imekuangukia, jua basi hiyo ni zawadi ya thamana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana wengi wamepita katika janga la kumpenda asiyekupenda, lakini turuhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tuangazie wawili hawa, na wazungumzia si wengine ila HERBERT na BETTY. Turuhusu tena tumwage hisia zetu za dhati na tuwape maua yao kwa kuwa taa na kielelezo katika jamii, ya kwamba mapenzi ya kweli bado yangalipo. Hakika wawili hawa ni watu wa kupigiwa mfano mkubwa, kutoka matopeni hadi kileleni wameweza kutembea pamoja. Unaweza kuwaona wachanga, lakini mimi nikwambie huyu ni baba na mama ya mtoto huyu mrembo unayemtazama hapa. Jamani, nisaidie tena kuwapa pongezi, nisaidie tena kuwapigia makofi na kuwapa maua yao kwa kuwa kielelezo chema katika ndoa nyingi, na hasa wale ndugu ambao waliwatelekeza wake zao na wanao. Jamani, ombi letu kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, Mungu awahifadhi HERBERT na BETTY. Nisikilize tena HERBERT na BETTY, ombi langu Mungu awatunze, awape maisha marefu, awape afya njema, muishi kwa amani, muonyeshane mapenzi ya kweli. Hakika zile ndoto zenu zote zikaweze kutimia. Kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunawapenda sana, tunawaenzi, tunawapongeza na tunawavulia njuga. Mungu awabariki. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku tutatimiza ndoto zetu, na ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Kumbuka na kupenda sana na tunawapenda sana.